Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wakafa ala rasulillahi al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Tunakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika video zetu ambazo zinazungumzia siri za Qur'ani, siri za dua ambazo kwamba ni mujarrab, ni mujarrab, ni mujarrab kwa yule ambaye kwamba ako na yaqini kwamba haya akiyafanya basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtekelezea haja zake, atamkidhia haja zake na vile vile atamtimizia matlaba yake. Na katika video hii insha Allahu Ta'ala tutazungumzia siri ya ayat ndani mwa Qur'ani na vile vile siri za dua ambazo leo mtu azisoma kwa nia na yaqini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia jambo la ndoa. Yani ikiwa ni mtu anatamani kuoa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia aoe, na vile vile ikiwa mtu anataka, msichana anataka kuolewa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia aweze kupata mume wa kheri. Na kabla ya kuanza kuelezea siri na faida hii, basi mwanzo tutangulize kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa watoto wa kiume na watoto wa kike, kila mmoja ako na malengo, ako na tumuhati katika maisha yao, wapate familia zao, waweze kuishi kwa mapenzi, waweze kuishi kwa raha na furaha katika maisha yao. Ila utapata mara nyingi kuna hasadi ama kuna sihiri ambayo kwamba imezuia, imefunga kuweza kutimia malengo hayo maishani. Lakini video hii insha Allahu Taala tunaleta suluhisho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ndiyo ufunguzi wa maisha mazuri kwa wale ambao kwamba wanataka kupata familia njema katika maisha yao. Kinachohitajika ili uweze kutimiza malengo hayo, basi ni njia rahisi kabisa ya kuifanya, nayo kuja karibu, songea karibu, ni kuelezee siri na faida na namna ya kuweza kuitabikisha faida hii ili ufikishe utimize malengo yako katika maisha yako. Kinachohitajika ni kwamba baada ya salatul isha, baada ya sala ya isha mubasharatan, basi swali raka mbili za haja kwa kutia nia yako. Nayo nini? Nia ya haja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku mume kama ni mke au mke kama ni mume wa khairi, akuruzuku wa khairi. Na katika raka hiyo basi, katika raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Suratul Kafirun, na raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas. Ukifika wakati wa kusujudu mahali pa sijida pale, basi utaikariri aya hii mara 40 katika sijda yako. Yani aya yenyewe ni ipi? Nasema Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii aya utaikariri mara 40 katika sijda ya kwanza na vile vile katika sijda ya pili ya raka ya kwanza, na vile vile raka ya pili sijda ya kwanza na sijda ya pili utakariri aya hii mara 40 40. Bimaana yani ukimaliza kusali raka mbili za haja utakuwa umekariri hii aya mara 160. Katika siku saba za kwanza utasoma kisomo kifuatacho baada ya kupiga salamu. Kisomo cha kwanza ni hii aya, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii aya utaikariri mara 1940. Kisha vile vile utasoma dua ifuatayo, La ilaha illa ant ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith ya dhal jalali wal ikram akrimni bizawjatin saliha au zawjin salih. Hapa kama ni mke mwema utasoma bizawjatin salih, na kama unataka mume mwema utasema bizawjin salih. Hii dua utaikariri mara 70. Kadhalika utasoma aya ifuatayo mara 70, nayo rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii aya utaikariri mara 70 kwa muda wa siku 7, yani siku 7 za kwanza. Siku 7 za pili, baada ya kuswali ile salatul haja ambayo nimeielezea katika sehemu ya kwanza. Kwa hivyo katika siku 7 za pili, baada ya kupiga salam, utasoma kisomo kifuatacho. Utasoma kisomo kifuatacho. Nacho ni kipi? Ni hii. Kwanza utasoma suratu Alam Nashrah. Sema bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hii sura utaisoma hii sura mara 313. Ukimaliza utasoma dua tena hii ambayo kwamba nimeelezea katika sehemu ya kwanza, siku 7 za kwanza, nayo ni la ilaha illa ant ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith ya dhal jalali wal ikram akrimni bi zawjatin saliha au zawjin salih, mara 70. Vile vile utasoma aya hii nayo ni rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii aya utaisoma mara 70 siku 7 za pili, kila siku baada ya kusali salatul haja utasoma siku ya kwanza suratu Alam Nashrah, utasoma hiyo dua, vile vile utasoma na hiyo aya kwa kila siku kwa muda wa siku 7. Zikimalizika siku 7 za pili, nao siku 7 za tatu yani siku 7 za ya tatu utasoma baada ya kuswali salatul haja, baada ya kuswali salatul haja utasoma kisomo kifuatacho, nayo utasoma aya hizi zifuatazo mara 7. Utasoma aya zifuatazo mara 7. Aya zile ni zipi? Ya kwanza, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Hizi aya tatu utazisoma mara 7, kisha utasema astaghfiruka rabbi innaka kunta ghaffara, astaghfiruka rabbi innaka kunta ghaffara. Utasoma mara zifuatazo kwa ile yani raghba yako, kama unataka ndoa ya haraka, kama unataka ndoa kidogo ichelewe, yani kwa ile raghba yako. Kwa mfano, ikiwa unataka yani ichukue tu muda wa raha yako, basi unaweza soma ima mara 313 au mara 700 Au vile vile ukitaka ndoa yako ipate yani ikamilike haraka, basi utasoma mara 1500, mara 1500, yani astaghfiruka rabbi innaka kunta ghaffara. Utakariri ima 313 au 700 au mara 1500 kila siku. Vile vile utasoma hii ni dua ambayo kwamba tayari nishaelezea katika sehemu zilizotangulia, nayo la ilaha illa ant ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith ya dhal jalali wal ikram akrimni bi zawjatin salihah au zawjin salih. Utaikariri mara 70 kila siku. Na aya ya mwisho ni rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii vile vile utaisoma mara 70 kila siku kwa muda wa siku 7 za pili, za tatu yani. Kwa hivyo katika siku 7 za kwanza utafanya ile nilikuelezea idadi yake na visomo vyake. Kisha kuanzia sasa siku ya 8 mpaka siku ya 14 utasoma kile kisomo chake ambacho kama nimekielezea katika sehemu ya pili. Na vile vile kuanzia 15 mpaka 21 utasoma kisomo cha tatu kila siku kwa kufuatana, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya siku 21, kama kuna uzito wowote ambao kwamba umekabili uko katika ndoa yako, katika mambo yako ya ndoa, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yataondoka na utapata kheri, utapata kheri ambayo kwamba ya kuridhi mwenyewe katika maisha yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni zawadi kubwa, ingawa nimeelezea sana katika video zangu kuhusu masala na faida za kuhusu ndoa, basi nimeirudia tena, lakini kwa faida nyingine, ili tuwe na silaha za kutosha kuweza kutumia katika maisha yetu na kwa malengo yetu, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola Tabaraka wa Ta'ala atatutimizia malengo yetu biidhnillahi Tabaraka wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.